Eh, hapa.
Unashika? Eh? So hiyo haiendi mbali. Unajua nitarudisha tu.
Na ni za kulay eggs, eh?
Hizi ni za nyama.
We.
Niliona ni opportunity mzuri, nikipata hiyo pesa naweza anzisha side hustle tu kidogo ya beauty, braids, accessories na some other things as you can see. So ndio ilimotivate nikasema nikipata hii pesa naweza anzisha biashara kama hiyo, na nikipata the next disbursement naweza ongeza a lot of stock. For my things I do sell them online. Na post tu, niko na wale macustomers wangu wenye wanarudi. So nikishapata kama ni viatu nazipost and their prices, kama ni braids and their prices, kama ni earrings and their prices, I post online na niko na
Kujaribu nilidhani ni jokes, nilidhani haitafanikiwa. Kwa mara ya kwanza venye nilijaribu nikafanikiwa kupata the first tranche, of which iliniboost kibiashara. Kwa sababu gani? Sikuwa na hiyo enough capital ya kuendeleza, ya kuongeza stock na maybe kulipa wafanyikazi wangu wawili ama watatu hivi. Nafanya kununua hizi vitu na naunda pia, naunda mpya. Nime advance kabisa, so nauza hizi vitu za second hand na pia naziunda. So nataka ni advance mpaka nifike mahali penye naweza kuwa nauza kitu kama magari, second hand cars, second hand motorbikes, mpaka nikuwe huko juu, mpaka ile siku nitakuwa na kampuni yangu kubwa. So natarajia hii second tranche ikuje kunisaidia kabisa.
Nikaona kuku kwangu ndio nitakuwa nikilisha inaweza kunitoa mahali nilikuwa nimeanguka, iniweke level ingine. Nilienda soko, nikachanganisha age. So, nilinunua kuku kama 20, most of them kama tuseme kuku saba. Kuku saba zikakufa. Sasa nikafeel disappointed lakini sikukufa moyo. Nikasema hizo zimebaki bado zitaniinua.
Hao walikuwa vifaranga?
Zilikuwa vifaranga na kuna wenye walikuwa wakubwa. Lakini vifaranga ndio walibaki, wale wakubwa wakakufa. Nikiangalia cause of their death, hizi kubwa zilikuwa ziko na ugonjwa, lakini hizi dogo kidogo zilikuwa ziko na immune iko sawa. Zilipatwa na ugonjwa, nikaenda soko, nikazipea dawa zote. Bahati mbaya hizo kubwa zikaenda, nikabaki na hizi dogo. Nilikuwa nimeanguka, so nikaona hata nikianguka tena nitakuwa nashinda hivyo, sikukufa moyo. Niko na hope bado zitanipeleka mbali. Mi nikiangalia juu mostly na nimefuga kienyeji na kuna hizi zingine za nyama. Niko sure hao kuku wakianza kutaga mayai, sahii mahali rate ya kienyeji imefika, zitakuwa zinanipea pesa mzuri. Na pia unaona mi bado ni mkulima. Hii mbolea yao pia nitakuwa natumia kwa
Na wale wengi wote tumeangalia biashara zao and one thing we are very happy, tumeona walianzisha biashara mingi zinaendelea vizuri. Kuna zile kidogo tu ziko na challenges, but that is the reason tuko na mentorship program ambapo tunawashika mkono tuangalie hizo biashara zimenawiri.